Yaani natamani niipate cheni kabla majini hawajaipata.
Oya, hapa tumekuja kwa kazi moja tu ya kuitafuta cheni. Inabidi tuitafute cheni haraka sana tumpelekee mkuu.
Sawa. Inabidi tubadilishe muonekano wetu.
Da, najisikia nimechoka sana, ni umaskini huu da. Nimelima kuanzia huku kote huku au palipobaki nitakuja kumalizia hata kesho. Kwani ndio kwanza niangalia hata msosi kwanza, maana njaa inaniuma sana. Nimechoka sana. Nikafiche kwanza jembe hivi afu niende kwanza nyumbani kaangalia mambo ya chakula.
Ah, karibu ndugu yangu.
Eh bwana, asante bwana, mimi ndio nishafika hivi.
Ah, unakuta mazingira yenyewe shemeji yako hayupo hapo.
Ya.
Eh.
Ah, ila sasa rafiki yangu bwana.
Eh.
Sasa hivi umeadimika.
Sawa.
Yaani kiufupi sasa hivi huonekani ovyo.
Na kweli sionekani.
Sasa shida shi changamoto nini hapo?
Changamoto iliwepo hapa. Sasa hiyo sasa muda wa kulima umefika.
Kweli kabisa.
Eh.
Ah, kule bondeni bondeni.
Eh, kule shambani wafanyakazi ndio nimepeleka kule.
Ah.
Eh.
Eh, hata mimi mwenyewe hapa nimetoka kule na rafiki yangu yule jamaa wa pale chini yule.
Mm. Eh.
Eh, maana nilimkuta na yeye yupo kule chini ametulia, hana lile wala lile.
Eh. Eh.
Eh, tukaongoza naye kule hadi kule bondeni.
Mm.
Tumepiga kazi sasa, wakati wa kurudi nikapita zangu pale nyumbani kidogo. Nikaona ah, sio vema bwana, hata nikaja kuona hapa hata kidogo, basi nikusalimie, nikupe salamu mbili tatu hizi.
Sawa.
Eh, maana sasa hivi bwana huonekani aise.
Ah, ndugu yangu hapa maisha mwanangu yamenikanyaga aisee.
Mm.
Eh.
Satya, nimekuita hapa nikupe taarifa.
Malkia, taarifa gani?
Cheni kwa sasa ipo mikononi kwa binadamu. Fanya juu chini uipate.
Sawa Malkia, nitafanya hivyo.
Yaani sio kwamba eti amekanyaga peke yako baba.
Eh.
Ah ah.
Mm.
Yaani kiufupi wote yani hapa yametubamba.
Ah, ndugu yangu hela yenyewe hazionekani saa hizi. Yaani ukifanya miradi haiendi, unafanya mambo yako hayaendi.
Eh bwana, lakini ana sio mbani kwamba nao hivyo hivyo kiubishi, maana
Sawa.
ndio hayo tulionayo hapa nyumbani kwetu, ndio kijijini kwetu hapa. Sasa tutafanyaje?
Ah, na muda wa mvua umekaribia kabisa. Unaona mawingu mawingu hapa yanakaribia kabisa.
Eh, maana
Mm.
ila bana, mimi kuna mchongo ambao nataka tufanye.
Eh.
Mm.
Niambie.
Maana bwana mimi sasa hivi nishachoka.
Ehe.
Eh, Mimi nilikuwa nataka unisaidie kunitafutia wafanyakazi.
Fanya kazi. Maeneo yapo lakini
Sasa tunajua kuanzia pale juu ambapo ndo naishia kwenye ule mpaka karibu na ule jamaa. Unaona? Haya, unakuja hadi huko karibu na huu mti ambao una miba miba.
Kule kabisa karibu na ule shamba, ile shamba la kwangu ile pale chini.
Ehe, kule kule. Bali yote bado haijalimwa.
Bado.
Yaani nimelima ka sehemu kadogo tu sasa hivi. Ah we. Nishachoka, niko mbaya sana.
Sasa unataka kufanya kazi wangapi?
Hata kama wafanyakazi wawili watatu, na mimi maana yake nikiungana nao tukawa hata wanne.
Eh.
Sio mbaya, tunapiga kazi fresh.
Haya, hakuna shida. Subiri nitawapigia simu niwaambie waje kufanyia kazi.
Si ndio?
Eh.
Sasa usiniangaliza wale wengine wa mchongo.
Hamna wapo.
Usije kaniangaliza wale wa mchongo ambao nakutaka bei yao ni ghali kweli.
Hamna wapo.
Ah, mambo anatakiwa wale wengine at least ambao unakuta kabisa na wenyewe anajua hata hali yenyewe tulionayo.
Eh, hali yenyewe unajua yenyewe hali yenyewe sasa ni ngumu.
Kwa nadhani mambo yako kama hivyo maana aweza kule bondeni nazo bwana.
Ah. Mm.
Eh bwana. Nataka moyo. Kuna mtu aliyeniona? Kama kuna mtu ameniona hapo jembe yenyewe nategemea hii maana hii jembe siwezi kuchukua. Hapa hakuna aliyeniona. Narudi kumalizia tu baadaye.
Wanafanya kazi wanahitaji hela kwa hapo.
Sasa ndo hapo maana yake ndio maana mimi hapa nimejiwekeza kakiba pembeni.
Eh.
Yeye hata kama akifanya kazi hakuna cha kushikana mpera mpera. Ah ah, ni wanamaliza kazi na wakalia cha kwao.
Au niangalizie mtu ambaye na mimi na kasimu hapa kidogo, kama unaweza kupata mtu au kwa ukaniuzia kasimu hapa hapo.
Wanaondoka. Oh.
Eh.
Hapo fresh si nzima.
Eh, nisema hiyo kabisa yani.
Eti jamaa umepigika baba.
Yaani maisha ya vitu usiona mimi maisha hiyo. Hmm?
Umepiga sana.
Maisha yenyewe eh.
Sasa wewe sikia. Kama unataka kuuza simu fresh. Kwa nini unataka kuuza shilingi ngapi?
Milioni hata 10,000, 15.
Si ndio?
Eh.
Wewe na noma.
Mm.
Mimi maana yake nitazunguka nayo.
Eh.
Au labda una mawasiliano nayo, kwa sababu kama hauna mawasiliano nayo pande nizunguke nayo ili kusudi kama labda kuna mtu ambaye atakuwa nani ataiulizia nimpatie, anaiangalia fresh, akiridhika nayo inamchomolea chini.
Haya, hakuna shida. Wewe ungepeleka tu.
Si ndio?
Eh.
Basi hilo limeisha hapo penye kwa mfumo huu pesa za kwako.
Ah. Eh.
Lakini sema eti labda nikopeshe alafu mwenyewe natafuta wanani wafanya kazi hiyo jao.
Eh. Mwanangu ni shida.
Dada, habari yako?
Safi kidogo.
Kwani tatizo nini? Mbona unaonekana kama unaumwa? Una tatizo gani? Mbona upo mwenyewe? Maana hii sehemu ni hatari sana, huwezi kukaa mtoto wa kike hapa peke yako. Kwani ndugu zako wako wapi?
Tangu amenitelekeza. Na hapa nilipo sipafahamu. Hapa nilipo sijisikii vizuri. Kama inawezekana kakaangu, naomba unisaidie.
Basi sawa rafiki yangu.
Haya bwana.
Kwa vile umesema kwamba labda nataka wauze hii simu.
Mm.
Mimi tena sasa hivi hapa na ubize kidogo hivi, kuna mahali naelekea.
Eh.
Kwa hiyo mimi ngoja nikae nayo yeye.
Uko nyumbani.
Kwa mimi nikae nayo hii simu.
Mm.
Kama basi kuna mtu atahitaji, atakuletea pesa.
Haya, hakuna shida. Hapa ni nyumbani ndugu yangu.
Wewe na wasi. Si ndio?
Haya, hapa ni nyumbani.
Wewe tutasema hata baadaye tutaongea fresh.
Haya bwana, tupo tena.
Haya bwana.
Haya.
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 Da, sasa huyu dada kaniomba nimsaidie. Sasa maisha yangu yenyewe magumu. Ila sawa, ngoja nimsaidie tu.
Sawa, ngoja nikusaidie. Inuka basi tuondoke.